Singida Big Star wanatinga katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika na hatimaye wanaenda kukutana na timu ya Future ya pale Misri. Hii ni baada ya kuweza kushuhudia dakika 90 za kumwaga jasho kati ya timu zote mbili, timu ya JKU kutoka pale Zanzibar dhidi ya Singida Big Star. Na ikumbukwe Singida Big Star alikuwa ana faida ya magoli 4-1, lakini dakika 90 zimeweza kutamatika katika dimba la Azam Complex, huku tukishuhudia JKU akiweza kufunga goli 2-0. Hiyo haikumlazimu kuweza kutinga katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ni kama kawaida ama ni kama dhana kwa timu kutoka Zanzibar huwa haziendi mbali, na maoni ya wadau wengi wa soka hapa nyumbani Tanzania pia hata kule Zanzibar waliulizwa kwa nini timu kutoka Zanzibar katika mashindano haya ya kombe la shirikisho ama klabu bingwa huwa hazifiki mbali. Wakaulizwa, wengi wao huwa wanasema ligi ya Tanzania bara na ligi ya Zanzibar huwa ziko tofauti. Ligi ya Zanzibar haina ushindani, lakini ligi ya Tanzania ina ushindani kwa sababu kuna wachezaji wengi wengi wa kigeni na wengi ni wa kimataifa. Kwa hiyo chachu ya wachezaji wa kizawa wanaipata kutoka kwa wachezaji ambao ni wa kigeni. Kongole kwao Singida Big Star kuweza kutinga hatua inayofuata ya kombe la shirikisho. Kila la heri kwao, maana ndio uwakilishi waliobaki kabisa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuweza kumshuhudia Azam FC kuweza kubwaga manyanga katika uwanja wake wa nyumbani. Hii ni Startup TV, mwanamichezo pote palipo, sahau kusubscribe ili kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa.